Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasema leo nazungumzia kuhusu maisha ya Amerika na ndugu zetu Amerika weusi. Sasa niko katika mtaa wa watu weusi. Hapa nyuma kuna duka. Ili duka miaka mingi ilikuwa duka la Mpalestina Mwarabu. Alikuwa auza vitu vya kawaida na pia alikuwa auza pombe pia. Sasa baadaye akafunga. Sasa angalia hali yenyewe. Yaani kawaida katika mitaa ya watu weusi huwezi kuwa na biashara ndogo ndogo ama kioski, huwezi ona kabisa. Na hiyo yasikitisha sana na inafanya basi wabakie nyuma sana. Na sababu kubwa kabisa pia nafikiri zamani zile shida walipata mpaka leo impact ni kubwa kabisa. Sasa nitazunguka pande ya pili, mwangalie kwa duka lingine pia upande wa pili. Kwa duka ile pale vile, duka hilo pia hilo. Ile duka pia ilikuwa la Mpalestina pia. Lexington Supermarket Grocery, huyu alikuwa yeye auza vitu halal peke yake tu pia. Abu Yusuf. Basi siku hizi ndio anadhini msikitini na biashara yenyewe, yani nyumba bado ni yake lazima, lakini jamaa hajaweza kufungua. Basi nawapatie tu kisa tu cha maisha ya Amerika na ndugu zetu weusi, na wajua ndio hali wajua. Kabla ya kumaliza, pia nitasema katika mitaa ya watu weusi Amerika nzima utapata majority ya maduka katika mitaa yao ni ma foreigners. Sasa mara nyingi sasa hizi tutapata Waarabu zaidi. Ndio hali na mambo ya Mungu pia. Unajua huwezi kusema saa zingine ndio kuna ubaguzi, kuna kila kitu, lakini pia hiyo ni shida kubwa kabisa, watu kuendelea mpaka wawe na biashara katika mitaa yao. Basi mpaka wakati mwingine ni muhtasari tu wa maisha ya Amerika bwana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asanteni sana.